Amma yasifun, dhidi ya wanayoyaelezea. Wanaeleza vibaya juu ya Mwenyezi Mungu, mara wanasema ana mtoto, mara malaika binti zake, mara Mungu alichoka siku ya saba akapumzika. Alimradi wanaeleza maelezo mabovu mabovu kuhusu Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu Mola wa Arshi ametakasika dhidi ya wanayoyaeleza yote hayo, hana. Mungu si mpungufu. Hata aliumba vitu alafu siku ya saba akapumzika. Ndio maana sisi tunapewa siku moja mapumziko, kwa kuwa Mungu mwenyewe alichoka akapumzika. Hakuna jambo hilo. Mungu hachoki wala hapumziki. Mungu hana mtoto, malaika si binti zake. Mungu hasahau, Mungu hakosei, Mungu hashangai. Fadharhum, basi waache. Fadharhum, basi waache hao. Yakhudhu, waogelee, wayalabu, na wacheze. Waache hao, wanaogelea, wanacheza tu. Kuogelea hapa neno yakhudhu tumetafsiri kuogelea kwa sababu neno khawdh kwa Kiarabu ndo lile hodhi tunaolita sisi hodhi, kwa Kiarabu inaitwa khawdh. Na hodhi manake akiingia panya mle atakwenda huku alafu atarudi tena huku, atakwenda huku alafu atarudi tena huku, kwa sababu lina limitation, lina mipaka yake mle ndani. Kwa hivyo yakhudhu manake waogelee kama kwenye swimming pool, watakwenda mwisho watarudi, watakwenda huku watarudi, watakwenda huku watarudi, waache tu. Halafu wayalabu, na wacheze tu. Mchezo manake ni jambo ambalo halina faida katika mantiki ya kawaida, mpaka iwe kuna madhumuni maalum katika mchezo. Mchezo katika lugha yote duniani inaleta maana mbili. Ikiwa michezo kwa maana sports, riadha, itakuwa ile ni michezo yenye faida ya kujenga mwili. Ikiwa mchezo kwa maana jambo tu, usifanye mchezo bwana, mimi sina muda wa kuchezea bwana, usiletee mchezo hapa, inakuwa ni kitu ambacho hakina faida. Kwa hivyo hii maana ya kwanza ya mchezo ule ulikuwa hauna faida, sio ile mchezo kwa maana ya riadha, mazoezi, ile itakuwa ina faida. Basi waache waogelee, wayalabu, na wacheze, hata yulaqu, mpaka watakapokutanishwa. Yulaqu, watakapokutanishwa, mabnul majhuzi hulio, yalqau ndo kukutana, yulaqu kukutanishwa, yaumahum, na siku yao, alladhi, ambayo yuaduna, wanaahidiwa. Waache waogelee wacheze mpaka watakapokutanishwa na ile siku yao ambayo wanaahidiwa, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema watakutanishwa nayo hiyo. Siku zinakwenda, itafika mbele hiyo, hapo ishafika. Kwa hivyo kazi ya dawa ni kujenga hoja, sio kuwatia watu pingu, kuwatia watu minyororo. Jenga hoja, wamekubali sawa, hawajakubali waache. Fasfah anhum wa qul salam. Fadharhum, basi waache, yakhudhu wa yalabu, wanaogelea na kucheza, hata yulaqu, mpaka watakapokutanishwa, yaumahum, na siku yao, alladhi, ambayo yuaduna, wanaahidiwa siku ya Kiyama. Wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye fi samai ilahun, katika mbingu ndio muabudiwa, wa fil ardhi ilahun, na katika dunia ndio muabudiwa. Mwenyezi Mungu mbinguni aabudiwe yeye na ardhini aabudiwe yeye. Tatizo letu ni sisi tulioko huku duniani, walioko mbinguni wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu, la yastakbiruna anhu, wala wafanyi kiburi. Sisi tulioko ardhini huku, wengine wanataka na wengine hawataki. Tumefahamiana? Wako watu wa mataifa magharibi waliokuja na falsafa kusema mambo ya Mungu yanaishia mbinguni, huku ardhini si kwake, kwetu sisi tufanye tunavyotaka. Sasa unaulizwa, hii ardhi mmeiumba au mmeikuta? Kama huku ni kwetu, si kwa Mungu, nyinyi mmeiumba, mmeikuta? Nani anayeweza kusema kaiumba yeye ardhi? Kila mtu kazaliwa kaikuta. Sasa kwa nani huku? Mwenyewe nani? Ikiwa kila aliyezaliwa kaikuta ardhi, mwenyewe nani? Aloiumba. Sasa tuna vipi? Huku si kwake. Kwa vile katupa uhuru, katuachia, tumejifaragua. Kwani ikiwa mtu kakupakia kwenye gari, alafu kazima gari kidogo, Katoka kenda dukani, wewe ukakaa ule upande wa usukani ule. Akija traffic, lete leseni, unamwambia nini? Ah, mwenyewe yule, mimi nimekaa tu hapa. Ndio utakachosema. Ulikaa sasa kwa nini umekaa upande wa usukani? Lete leseni, tunakagua leseni hapa. Ah, mwenyewe yule. Unasema hivyo. Hii dunia kwa nini hatutaki kusema mwenyewe ni Mwenyezi Mungu? Tunajisahau kwa sababu tumeachiwa, tumekaa kwenye usukani, tunaiendesha. Dunia mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe ni mali ya Mwenyezi Mungu, na roho zetu na miili yetu ni mali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi fi samai ilahun, na yeye ndo ambaye katika mbingu ndo muabudiwa, wa fil ardi ilahun, na katika dunia ndo muabudiwa. Wa huwa alhakimu alalim, na yeye ndo mwenye hekima na ndo mwenye ujuzi. Ana hikma, anayafanya mambo yake kwa malengo na utaratibu maalum, na anajua kweli kweli, na anajua kila kitu. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma huwa kain, anajua lililokuwa, linalokuwa na litakalo kuwa. Wa ma lam yakun lau kana kaifa kana, na hata lile ambalo halijawa kama lingekuwa lingekuwa vipi, pia Mungu anajua. Usipime elimu yake, haina ukomo kama nilivyokuambia. Na Mwenyezi Mungu ana hekima, hakuna mahala alipokosea. Tunaokosea ni sisi. Kila kitu kakipanga kwa utaratibu wake na kwa namna yake na sababu zake. Nimewahi kukwambieni kuna aya moja katika Suratul Qasas inatuchallenge kweli kweli. Inasema Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum bidhiya. Halafu ikasema tena qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun yatikum bilailin taskununa fihi. Mnaonaje kama Mwenyezi Mungu angekufanyieni mchana ukawa ni wa milele mpaka kiyama, hakuna usiku? Nani angeweza kukuleteni usiku mkapumzika? Na kama angefanya kinyume chake akakuleteni usiku wa milele hamna mchana, nani angekuleteni tena mchana mkahangaika? Hii aya watu wa jiografia wameifafanua vizuri kwa kweli. Wamesema jua linaimulika dunia, lakini dunia inazunguka. Laitani kama dunia ingekuwa haizunguki, ikawa ule upande unaomulikwa na jua unamulikwa na jua tu maisha yote, basi mwisho kila kilichoko upande unaomulikwa na jua kingeungua. Yaani kuzunguka dunia ili huku upatikane mchana, halafu baada ya masaa 12 uje upatikane usiku, na huku ulikopatikana usiku baada ya masaa 12 upatikane mchana. Mfano wake ni kama kukaanga samaki. Unamweka upande huu, alafu baadaye akisha kuiva unafanyaje? Unamgeuza. Ukimweka vile vile kule chini ataungua na huku juu hatoiva. Sasa hii dunia inazunguka ili mchana masaa 12 akishapiga jua sana, sasa basi nenda upande ule wa baridi, na ile ishapata baridi usiku kucha, vitu visifika ganda, njoo huku upande wa jua. Hivi ndio mambo yanakwenda. Zote ni hikma zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana siku hizi tutaona yale majiko ya kisasa yale, kunatiwa kuku alafu au ile nyama, alafu ile nyama inazunguka. Unaona ile inazunguka ile kuku, kwa sababu ikikaa vile vile upande mmoja utaungua, upande mmoja utoiva. Falsafa ndio ile ile ya kuzunguka dunia wakati inapomulikwa na jua. Sasa kila unapokwenda we katika ulimwengu utakuta mambo. Jengine wamelisema katika jiografia, wanasema dunia ilipokaa kama ingetangulia mbele kwa kilomita 100 tu kusogea kwenye jua, balaa lingekuwa kubwa, na kama ingerudi kilomita 100 tu nyuma ya jua, balaa ingekuwa kubwa. Mfano wake kama ringi la baskeli linakaa katikati pale linazunguka, likisogea mbele litagonga panka la mbele kwa mbele, likirudi nyuma litagonga panka kwa nyuma, litakuwa safari hamna. Lazima likae pale pale katika mzunguko wake kwa timing yake pale pale pale. Na dunia iko kwa timing, ikisogea mbele kilomita 100 balaa, ikirudi nyuma kilomita 100 balaa. Imo ndani ya orbit yake maalum inazunguka.
Sasa tukitaka kuzungumzia hekima za Mwenyezi Mungu, jiografia peke yake inatutosha. Achilia mbali tukaenda kwenye biology katika mwili wa binadamu, wanyama, wadudu na miti, itakuwa jambo jingine. Tukaenda kwenye chemistry tutakuta kitu kingine. Tukaenda kwenye physics tutakuta kitu kingine. Tukaenda kwenye hesabu tutakuta kitu kingine. Tukaenda kwenye falsafa tutakuta kitu kingine. Tutosheke tu kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu na ana hikma kubwa sana. Kayapanga mambo kwa ujuzi na kwa hekima kubwa kubwa sana. So wa huwa al-alimu al-hakimu al-alim. Wa tabaraka alladhi, na ametukuka yule ambaye lahu mulku samawati wal ardi wama bainahuma, ni yake mamlaka ya mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, yote ni yake Mwenyezi Mungu mamlaka. Huku duniani tu kwa kuwa binadamu kakasimiwa madaraka na Mwenyezi Mungu atumie, basi anajisahau, anafikiri kimsingi mamlaka ni yake. Kimsingi mamlaka ni ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata sisi wenyewe tunaotawala dunia, roho zetu anazo Mwenyezi Mungu, anazichukua wakati wote. Kwa hivyo mamlaka yote ni mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni wawakilishi tu. Ndio maana kuna aya moja akasema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na toeni katika kile ambacho kakufanyeni nyewe wawakilishi tu. Hizi mali tunamwakilisha tu Mwenyezi Mungu kuzimiliki. Kwa hivyo tutoe, tunamwakilisha Mwenyezi Mungu, si zetu kimsingi. Wa indahu, na iko kwake ilmu saa, elimu ya saa ya kiyama. Lini dunia itakwisha? Lini itakuwa ndio siku ya mwisho, saa ya mwisho, dakika ya mwisho, sekunde ya mwisho, mwezi wa mwisho, wiki ya mwisho, mwaka wa mwisho na karne ya mwisho? Lini? Anajua yeye tu. Maanake ikishakuwa karne ya mwisho ndio utakuwa mwaka wa mwisho, na utakuwa mwezi wa mwisho, na itakuwa wiki ya mwisho, na itakuwa siku, na itakuwa saa ya mwisho, itakuwa dakika ya mwisho, itakuwa sekunde ya mwisho. Kila kitu kitamalizika. Hiyo ndio ilmu saa. Anaijua yeye tu mwenyewe Mwenyezi Mungu kaificha, hata mtume hajui sallallahu alaihi wasallam. Kama Jibril alipomuuliza akhbirni ani saati, nipe habari juu ya saa ya kiyama, qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-saili, akamwambia anayeulizwa hajui zaidi kuliko anayeuliza. Sina cha kukujibu. Wa ilayhi turjaun, na kwake mnarejeshwa kila siku, na nyinyi mnashuhudia watu wanakufa kila leo, watu wanazikwa. Hakuna siku inayokwenda kwa Mungu asiwe mtu kafa duniani. Rekodi za dunia zinaonyesha hakuna siku ambayo hafi mtu. Kuna siku tu wanakufa wengi na kuna siku wanakufa kidogo. Na hakuna siku ambayo hazaliwi mtu. Kuna siku tu wanazaliwa wengi na kuna siku wanazaliwa kidogo. Minus plus. Sema wanaokufa katika hali ya kawaida ni kidogo kuliko wanaozaliwa. Ndio maana duniani kuna ongezeko la watu mpaka atokee majanga, vita, maradhi, zinatokea siku waliokufa ni wengi kuliko waliozaliwa. Lakini kwa kawaida wanaozaliwa ni wengi kuliko wanaokufa. Na hii haiko kwa binadamu tu, mpaka kwa wanyama, hasa samaki, ndege, kuku. Vile vitoweo vinavyoliwa sana ndio vinavyozaliwa sana. Imagine wewe ingekuwa samaki anazaa mmoja mmoja, au kuna uzazi wa mpangilio kule kwenye samaki, kwa jinsi samaki wanavyoliwa kila siku, vidagaa wale kwa siku wanaonaliwa wangapi dagaa? Sasa ingekuwa kila dagaa mmoja anazaa dagaa mmoja, sisi tungewakuta dagaa wangekuwa shamalizwa na babu zetu. Dagaa wanazaa kwa wingi kweli kweli, kasi yao ya kuzaana ni kubwa kuliko sisi tunavyowala. Samaki na ndege, kwa sababu ndio wanaoliwa sana, kuku na jamii ya ndege, mayai yanatagwa mengi kweli. Wewe hebu sasa hivi nenda kwenye maeneo wanaopika chipsi, kakae sasa hivi tu saa 1 hii au saa 2 mpaka saa 4 usiku, fanya hesabu tray ngapi tu za mayai zimekwenda, kuku wangapi wameuzwa. Halafu wewe ifanye katika eneo dogo tu, itizame sasa Dar es Salaam nzima, Kenya, sijui wapi, duniani kote, kwa siku kuku wangapi wanakufa, mayai mangapi yanaliwa. Sasa ingekuwa kasi yao ya kuzaana ni kama yetu sisi, tungewakuta. Majani na mboga ndo usiseme, mboga zinavyozaliwa kwa wingi, maana tunazila kiama si ndizi tunavyozila sie, kasi ya kuzaliwa ndizi ndio kasi ya kuzaliwa sie. Mgomba mmoja ukitoa ule mkungu wake mmoja, ndizi ngapi kwa uchache Bwana Hamid unaweza kupata? 20, 30, 40, 50. Mkungu mmoja ukiongoka mpaka ndizi 100 inaweza katoka. Iko mikungu ya ndizi 100 yenyewe kwenu Tanga? Mkungu una ndizi 100, mkungu wa ndizi 100 unaweza kupatikana? Eh? Ipo.
Nimeukuta mimi Kigoma mkungu wa ndizi kimo cha mtu. Kimo cha mtu, nikasema hii inaweza kuwa imamu msikitini ukisimamisha pale kibla. Mkungu wa ndizi ukasimamishwa pale kibla, watu wanaweza kufikiri imamu huyo. Dude kama hivi limesimama. Nyingi zinazaliwa. Na tunavozila je, kwani mtu mmoja anakula ndizi ngapi? Sasa ingekuwa kasi ya kuzaliwa ndizi ndio sana tunavyozaliwa sisi, tungezikuta. Ndio Mwenyezi Mungu alipopanga dunia iende namna hiyo kwa kutafakari. Tumeelewana eh? He, anaijua ilmu ya saa. Wa ile turjauna, na kwake mnarejea kila siku. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, wala hawamiliki wale ambao wanamuomba dhidi yake Mwenyezi Mungu maombezi yoyote. Siku ya Kiyama wanaoabudu viabudiwa vingine hawataweza kumwombea mtu jambo lolote, si wao wanaoabudu wala wale wanaoabudiwa. Yaani siku ya Kiyama aliyemshirikisha Mungu hana utetezi, yeye mwenyewe hawezi kujitetea, na yule aliyemwabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu hawezi kumtetea, hata kama yule aliyeabudiwa alikuwa hataki. Kwa mfano Nabii Isa, Nabii Isa hataki kuabudiwa wala hajaamrisha kuabudiwa, lakini wako watu wanamwabudu. Ndio maana kwenye Al-Maida mwisho, wa idh qala Allahu ya Isa anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi qala subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bihi an yabudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. Ataambiwa siku ya Kiyama Nabii Isa, wewe umewaambia hawa watu wa kuabudu wewe na mama yako wa kufanya miungu? Asema hapana, sikuambia isipokuwa ulichoniamrisha kwamba wa kuabudu wewe ambaye ni Mola wangu na Mola wao, na mimi nilikuwa shahidi wao muda niliokaa nao. Uliponitimizia muda ukaa nao kaniondoa, wewe ndio ulikuwa unawaona, mimi sijawaona umefanya nini. Anawaruka, hakuna atakayekubali. Tumefahamiana? Idh tabarra alladhina tabau min alladhina tubiu, idh tabarra alladhina tubiu min alladhina tabau, walipojiweka mbali wale waliofuatwa dhidi ya wale waliowafuata. Basi wala yamliku alladhina yad'una min duni shafaa, hawatomiliki wale wanaoomba dhidi yake maombezi, illa man shahida bilhaqi, isipokuwa aliyeshuhudia haki, huyu ataweza kuombea. Ndio mitume wameshuhudia haki, wataombea watu wao, na waliofanya kazi za mitume ziko hadithi zinasema na wao watapewa nafasi ya shafaa. Lakini jambo ambalo tunakubaliana sote kwa mitume watasimama kuwaombea watu, lakini watakaoombewa wawe na sifa za kuombewa. Sio mtu umefanya kufanya huko ukategemea maulidi ya barazanji ya mfungo sita ukakate viuno ati mtume atakuombea. Hayako hivyo mambo, wala usijidanganye. Haya yatakuja mbele, yatajieleza. Wahum ya'lamuna, na hali ya kuwa wao wanajua jambo hilo. Wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza makafiri, man khalaqahum, nani aliyewaumba, la yaqulunna Allah, watasema hakika ni Allah ndo aliotuumba. Makafiri na ujanja wao wote, lakini hawafiki pale akasema sanamu hili ndo limeniumba. Ataabudu sanamu, atafanya, lakini ikifika watu wakumbwa watasema Mungu ndo alioniumba, sio hii sanamu. Hasa kama hivi ndivyo, kwa nini uabudu ambaye hajakuumba? Sanamu umelichonga mwenyewe, umelitengeneza mwenyewe, tena vipi unaliabudu? Kwa hivyo ukiwauliza nani kawaumba, watasema kwa hakika ni Allah alotuumba, wala hawana shaka. Fa anna yufakun, basi vipi wanazugwa? Fa anna bimaana kaifa, basi vipi yufakuna, wanazugwa. Kuzugwa ni kudanganywa, au wanababaishwa vipi, wanatiwa vipi changala macho, hawaoni kumwabudu Allah peke yake, wakati wanajua kuwa Allah ndo alowaumba. Anna inakuja kwa maana kaifa na inakuja kwa maana min aina. Kwa hapa imekuja bimaana kaifa, kama alivyosema anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, ay kaifa yakunu li ghulamun. Fa anna yufakuna, fa kaifa yufakuna. Na yufakuna ni ifkun. Ifkun manake ni uzushi. Hadha ifkun mubin, huu ni uzushi wa wazi kabisa. Vipi wanazushiwa mambo haya? Vipi wanazugwa? Vipi wanadanganywa? Vipi wanatiwa changala macho? Vipi wanaingizwa kizani? Vipi wanapelekwa mpera mpera? Vipi wanapandishwa mkenge?
Kiswahili cha mitaani chote nimekimaliza, eh? Nimekutilia ni vyote Viswahili. Fa anna yufakuna, kaifa, vipi wanazugwa, vipi wanadanganywa, vipi wanababaishwa hawa, wakati wanajua kuwa aliyewaumba ni Allah, na kama ndio wale basi huyo ndio wa kumnyenyekea na kumtii. Katika Biblia kuna mfano mmoja mzuri, lakini kidogo umekaa katika lugha nzito. Unasema anayemshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitabu vya Agano la Kale ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akaenda akalala na mwanamume ambaye si mumewe. Anayemwabudu mwingine asiyekuwa Mungu ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akaenda akampa unyumba mwanamume ambaye si mumewe. Umenielewa? Yaani vile kuwa badala ya kumwabudu Mungu aliyokuumba unakwenda kumwabudu mwingine ni sawa sana kama umeolewa halafu unakwenda kutoa mzigo kwa bwana ambaye hajakuoa. Si mzuri mfano, lakini nafikiri ujumbe wake mkali zaidi, eh? Kwa hivyo hiyo shirki haitakiwi kuabudu kitu kingine chote. Waqilihi, na usemi wake. Waqilihi, na usemi wake. Qil ni kusema, inatokana qala yaqulu, qul qailun maqulun maqalun qawlan wa qilan, illa qilan salaman salama. Aqil manake ni usemi, yani kusema, inaitwa ismu masdar. Lakini mashaka yako hapa, waqili, wau ni harfu atfi au wau lisinafi. Hii qili kuingia kisra, imepata kisra kutokana na nini? Kwa nini isiwe waqiluhu ikawa waqilihi?